Unajua Yanga wana huruma kabisa yani. Wameenda Ivory Coast, wamemchukua yule mtu anaitwa Celestine Eka. Sasa wakaona hiyo haitoshi mwanangu. Wamerudi kule kule tena, wamemchukua central midfielder mwingine, na si mwingine ni Mohamed Doumbia. Bana, huyu jamaa ni fundi sana huyu. Sasa piga hesabu, Aucho anazima pale katikati na ufundi wake, afu juu yake yupo yeye anautengeneza mpira kwenda kushambulia. Bana, Simba sitafungwa mara sita mfululizo ndugu zangu. Kwenye hii mechi Alikama amesema wanataka Simba icheze na Yanga kwenye ile siku yao ya mwananchi, sio na Simba Day. Wanafikiri Simba watakubali, sasa atapigwa nje ndani ndugu zangu. Bana, Mohamed Doumbia tukiacha utani sasa, ni bonge la kiungo, ni central midfielder mwenye uwezo mkubwa sana wa kuanzisha mashambulizi na kuunganisha timu kwa ustadi mkubwa sana. Hii inakuwa ni saini ya kibabe sana kwa wananchi. Ukiangalia wachezaji ambao Yanga wamewasaini wote wawili hadi wakati huu, unaona kabisa kwanza wanatokea katika nchi ambayo wachezaji wakija kwetu hawafeli. Pili, Yanga inataka kutengeneza timu ya kushindana zaidi, sababu huyu mwanaume bado kijana, ana uwezo wa kucheza Yanga kwa muda mrefu na akaendelea kupata mafanikio. Bana, Yanga wanataka kutuua hawa. Ngoja nilie bwana. Bwana Joe.